Lakini pia baada ya kuangalia there is na there are, vile vile ukiwa unazungumzia wakati uliopita, past tense, kwamba there is, tunatumia there was, there was katika hali ya umoja. Vile vile katika hali ya wingi tunatumia there were. Sawa. Kwa mfano hapa there was one person, au there was a person, there was a person, there was one person, kulikuwa na mtu mmoja. There were two people, kulikuwa na watu wawili. Okay. There was one thing, kulikuwa na kitu kimoja. There were two things, kulikuwa na vitu viwili. There was one house, kulikuwa na nyumba moja, or there was a house. Lakini ikiwa katika zilikuwa labda zilikuwa nyumba zaidi ya moja, there were four houses, kulikuwa na nyumba nne. Kwa hiyo tofauti ni kwamba hapa tunazungumzia tu matukio yaliyopita katika hali ya umoja kwamba kulikuwa na, lakini pia katika hali ya wingi kwamba there was, katika hali ya umoja there were, katika hali ya wingi. Thank you guys.